Yes, mtazamaji wa Bongo Touch, moja kati ya kitu ambacho watu wengi walikuwa wanatamani kufahamu ni kuhusiana na yule kijana ambaye alikuwa anatamani sana kuonana na Harmonize walau wapige picha na vitu kama hivyo. So tumeweza kufanikisha hilo na ameenda Zanzibar na amefanikiwa kumuona Harmonize. Sana nataka tufahamu ni kitu gani ambacho ameambiwa na mambo mengine ambayo wewe pia unatamani kuyafahamu, kwa sababu huyu mtoto bwana sio wa Tanzania, ni kutoka Kongo. So niko naye hapa na tutapiga naye story. Kikubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia usisahau tu kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. My name is JS. Kijana Moze, mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Asu.
Naona furaha ya kutosha.
Eh, nina furaha.
Sana.
Ah.
Sana. E bana, tumekuona sasa umekutana na Harmonize. Ehe. Furaha yako, kiu yako ya kukutana naye. Kwanza una vitu gani vya kusema baada ya kukutana naye?
Mimi ni kusema asante juu kwanza nimeshamuona.
Ehe.
Ah.
Ehe. Kingine?
Nafurahi sana.
Okay, sawa. Labda Harmonize amekwambia nini? Vitu gani ambavyo umezungumza naye? Kwa sababu kuna watu wengi sana wanatamani kufahamu walau kitu gani ambacho umeongea naye.
Harmonize akaniambia hivi nisubiri apre siku tatu atatoka Zanzibar, nimsubirie, atakuja ananikatia tiketi ya ndege alafu naondoka kwetu nyumbani.
Kitu gani kingine ambacho wewe ulikuwa unatamani kumwambia, labda umemwambia pale ulivyokumbatiana naye?
Mimi sijamwambia kile nilikuwa nataka kumwambia.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini hujamwambia?
Nilitafuta mwambia ndo akipanda magari akiondoka.
Lakini unajisikiaje sasa? Yaani ulitegemea utakutana naye, yaani ndoto yako wewe ilikuwa inaamini 100% kwamba utakutana na Harmonize?
Mimi nilikuwa naamini sababu sasa niliwaona nyinyi mna nitangaza tangaza nyo, nilikuwa naamini nitamuona.
Kitu gani ambacho unaweza kumwambia pia Harmonize?
Kumwambia asante tu, mimi nitaendelea kumpenda.
Labda pale ulivyomuona ukamkumbatia, umejihisije? Yani umejihisije?
Yani nilisikia furaha. Sikia furaha sana.
Okay. Watu wako wa Kongo unawaambiaje?
Tangu wa Kongo mimi nawaambia hivi marafiki zangu, nitakuja kule na picha na waonesha, ona nilipiga picha na Konde Boy.
Na wao unawaambiaje kuhusiana na jinsi ambavyo wanaofuatilia mziki wa Harmonize?
Au kuambia tu mimi muone mnaonaga kwa ekra. Mimi nilienda nikamuona bien macho kwa macho, nikapiga naye picha.
Bwana. Bahati imekuangukia wewe.
Bahati inaniangukia mimi.
Kwa hiyo labda Harmonize akikuuliza kitu ambacho unakihitaji wewe, utamwambia kitu gani ambacho unataka tofauti na kupiga picha na nini? Yule ni msanii mkubwa bwana, msanii mkubwa nchini Tanzania, lakini pia kama vile ulivyosema Kongo anafanya vizuri, lakini pia nchi zingine amekuwa akifanya vizuri sana. Kitu gani ambacho unaweza ukaomba ili yani kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya kukufikisha pale ambapo unatamani kufika?
Mimi nikomba tu na mie nikuwe kama yeye, mcheza muziki kama yeye.
Kwa kufundisha kuimba. Kwa ukifundisha kuimba unaachana kusoma, sio kwamba kuendeleza kielimu.
Ninaweza kuendelesha.
Sawa. Mama, nimefurahi pia kuona umempambania mwanao mpaka amefika Zanzibar na wewe umefika naye kabisa, na Harmonize ameweza kuonyesha hiyo love. Kwanza tuzungumze mapokezi, wewe umeonaje?
Mapokezi ni mazuri sana. Yaani nimependa, nimefurahi sana. Ndio, nimefurahi sana yani Harmonize alivyotupokea. Ndio.
Ni mategemeo yako, kwa sababu watu wengi wanasema Harmonize ni msanii anayevimba na vitu kama hivyo. Hizo stories zilikuwepo. We baada ya kukutana naye, kitu gani ambacho umenotice? Kitu gani ambacho umekiona?
Yaani Harmonize hana maringo. Yaani mpaka dakika hii kuna watu wako wananipigia simu wananiambia kumbe Harmonize hana maringo. Wananiambia.
Simu za Kongo ziko nyingi sana.
Simu za Kongo ziko nyingi sana. Wakongomani wengi sana wananipigia simu Ulaya huko, Kenya, yaani nchi mbalimbali wananipigia simu Wakongomani.
Na wengi wakikupigia simu wanakuambia nini?
Kwanza wananipongeza mimi, alafu wananiambia, wananisifia, yani wanasema ni Watanzania mna roho nzuri sana. Wananisifia hivyo.
Wanasema Watanzania mna roho nzuri sana. Hongereni sana. Hongera mama kumpokea huyo mtoto. Yeah.
Nimeona ulikuwa unafurahi sana ulivyokutana na Harmonize, lakini ni furaha yako imesababisha ukose maneno ya kuzungumza.
Yaani nilipata shock. Nilipata shock nikakosa cha kuongea kabisa yani. Yani nilifurahi sana, nimefurahi sana. Nimemshukuru sana Harmonize kwa kitendo alichokionyesha. Ndio.
Labda sasa amewaambia nini?
Mimi sijaongea naye. Mimi sijaongea naye, kaongea na dogo.
Labda hajakupenyezea kwamba kitu gani ambacho kinafuata baada ya nyie kutoka Zanzibar?
Kaniambia anakaa Zanzibar siku 3. Baada ya siku 3 atarudi Bongo, atatutafuta tena. Ndio.
Hongera sana.
Asante, nashukuru. Yaani nimefurahi sana. Lakini pia nawashukuru na nyewe waandishi wa habari. Bila nyie tusingeweza kumpata. Ndio. Kwa hiyo nawashukuru wote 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 mliokuja kutuhoji. Ndio.
Bana, hii ni story kubwa sana kwa sababu Harmonize yuko Zanzibar, tunafahamu anashoot video zake na vitu kama hivyo, lakini akasema hapana bana, kwa nini nisimtumie nauli huyu kijana aje tuonane, tukumbatiane, tupate picha afu mambo mengine yatafuata. Bana, hiyo picha utaitunza sana.
Sijui kitapoteaga.
Unasubiri posti kwanza Harmonize ndio ichukue au utachukua za kwako za kwenye simu?
Mimi nashukuru na subiri posti za kwake.
Okay, sawa. Labda kitu gani sasa ambacho saizi utajivunia, utaenda kuandika kwenye daftari kabisa?
Mimi
Na baba anafahamu sasa umeshaonana na Harmonize?
Baba hajafahamu.
Lakini hizi siku ambazo upo huku vipi, ulikuwa unawasiliana naye?
Baba
Kwa nini umemtenga?
Kuna watu wanamtafuta sasa na watampata ndo tunawasiliana naye.
Okay, kuna watu unawaambia kwamba wamfuate. Sawa, kwa kiufupi labda kuna watu ambao wanatamani kufahamu kijana Moses kazaliwa mwaka gani, umeona katika kuzaliwa kwake atusimulie kidogo kuhusiana na Kongo, ameishiishije mpaka akaja huku Tanzania.
Mimi nilizaliwaka le 23 mwezi ya pili 2006.
Okay. Sawa. Na kule Kongo tuseme wewe ulikuwa ni mtoto wa aina gani? Tusimulie kidogo, ulikuwa ni mtu wa aina gani? Huku sisi tunafahamu huyu ni kijana ambaye anamtafuta Harmonize. Kongo ulikuwa ni mtu wa aina gani?
Mimi Kongo nilikuwa tu mtu wa kujiheshimu tu mimi. Naenda shule narudi, nakaa nyumbani naanza fuata movie za Harmonize.
Basi. Bana, tunaweza tukazungumza mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi lilikuwa ni lile ambalo ameweza kulifanya Harmonize, na story zote ziko Bongo Touch. Unaweza ukapitia kwenye YouTube channel yetu ukaangalia, ukatizama, ukaenjoy kila kitu ambacho kimeweza kutokea leo Zanzibar na mpaka mwisho wa hii safari. Lakini bado tutaendelea kufuatilia baada ya hizo siku ambazo Harmonize ameweza kuzitangaza kwamba siku 3 akirudi atamtafuta na tujue hatima yake, kumkatia tiketi ya ndege au vipi. Lakini alisema hana passport. Hauna passport. Harmonize alisema ungekuwa na passport angekukatia ndege.
Alisema hata bila ataenda ni na ataenda ase bila hata ni kusukua passport nitaenda tu kwenye ndege. Atajiaranje yake yote ase niende tu kwenye ndege.
Okay, kwa hiyo lazima ahakikishe unapanda ndege.
Ndo vile alisema hakikisha nimepanda ndege nimefika nyumbani.
Okay. Salama. Au hauumii kuondoka ukamwacha Harmonize huko?
Mimi ninaumia.
Lakini ndo utafanyaje?
Basi si ndo anasema niondoke. Nitaondoka.
Ukikua labda utarudi tena.
Mimi sijui kama nitarudaka tena, nitarudiaka huko. Baki nikifika Kongo mpaka nimalize shule ndo nijue rudi.
Ndio uje kurudi. Bana, safi sana. Mimi nikukumbushe tu kwa wewe ambaye unatufuatilia kupitia Bongo Touch, always yoga tunakusogezea update ambazo zinakuwa za moto kabisa. So kikubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. My name is JS and always Bongo Touch is my family. Lakini nilitaka kuzungumza la mwisho kabla sijafunga. Mama, labda neno lako la mwisho kwa wazazi, lakini pia kwa wananchi wa kawaida.
Yaani ninachowasihi wazazi upendo. Ndio, upendo ndio kitu kikubwa.
Ndio, upendo. Kwa sababu nimeona pia Harmonize katuonyesha upendo mkubwa sana. Yaani namuombea Harmonize kwa Mungu aendelee kuwa hivyo hivyo. Mungu atambariki zaidi na zaidi na zaidi. Ndio.
Asante sana. Neno zaidi ambalo unatakiwa kulikumbuka ni upendo ambao mama amesisitiza, kwa sababu ameweza kuonyeshwa na Harmonize upendo. Kwa hiyo akakazia wakina mama na wengine wote kwa ujumla tuoneshe upendo. So big shout out sana kwa aliye nyuma ya kamera, kwa sababu amehakikisha matokeo yote umeweza kuyapata. Charles Martin.